Naam, na tuanze na taarifa hii. Tunaanzia pale ambapo tunaambiwa kwamba Rais wa Marekani Joe Biden pamoja na mwenzake Xi Jinping wa China wamewasili nchini Peru katika mkutano wa kilele katika Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi wa Nchi za Asia Pasifiki. Wanakutana kabla ya mkutano wa ana kwa ana chini ya wingu la utata wa kidiplomasia kati ya Beijing pamoja na Washington DC ambao umetokana na ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi wa Marekani. Xi Jinping pamoja na Biden waliwasili siku ya jana pamoja na viongozi wengine wa dunia katika mkutano wa siku mbili wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi wa Nchi za Asia Pacific kujadili biashara pamoja na uwekezaji kwa kile ambacho kinatajwa kama ni ukuaji jumuishi. Viongozi hao wa China pamoja na Marekani wanatarajiwa kufanya mazungumzo siku ya kesho Jumamosi katika kila ofisi ya utawala wa Marekani. Wamesema pengine kwamba utakuwa ndio mkutano wa mwisho kati ya Xi Jinping pamoja na Bwana Biden kabla ya Trump kuapishwa rasmi mwezi wa Januari. Uhusiano wa kidiplomasia kati ya mataifa hayo yenye uchumi mkubwa duniani yako katika mizani, wakati rais mteule wa Marekani Donald Trump akiwa ameashiria uwezekano wa kukabiliana na Beijing katika muhula wake wa pili, hatua ambayo imesababisha mkutano kati ya viongozi hao kufuatiliwa kwa karibu zaidi. Lakini kutokuwa na uhakika juu ya hatua ambazo zitafuatwa na Trump sasa wanasema kwamba kunafunika ajenda katika mkutano huo kama inavyofanyika katika mkutano wa COP 29 ambao unaendelea Azerbaijan pamoja na mkutano wa kilele wa G20 utakaoandaliwa huko Rio de Janeiro wiki ijayo. Wanasema China ni mshirika wa Urusi pamoja na Korea Kaskazini na imejenga uwezo wake wa kijeshi huku ikizidisha shindikizo kwa Taiwan ambayo inadai kuwa ni sehemu katika eneo lake. Pia inapanua ufikiaji wake katika Amerika ya Kusini kupitia miundombinu pamoja na miradi mingine chini ya mpango wake wa ujenzi wa miundombinu ya treni pamoja na barabara za Belt pamoja na Rodi. Akizungumza baada ya uzinduzi katika daraja ambalo limefadhiliwa na China, mwenyekiti katika mkutano wa APEC, Rais wa Peru Dina, amesema kwamba kwa mradi huu mkubwa tunaanza mabadiliko ambayo yataimarisha nchi kama ni kitovu cha kimataifa cha usafirishaji, teknolojia pamoja na viwanda ambacho kitajumuisha katika eneo la Asia Pacific. Mkutano huo pia utahudhuriwa na viongozi wa Japani, Korea Kusini, Kanada, Australia pamoja na Indonesia, miongoni mwa mataifa mengine, japo Rais Vladimir Putin ambaye pia ni mwanachama wa APEC hatakuwepo. Jumuiya ya APEC ambayo imeundwa mwaka 1989 kwa lengo la kukuza biashara huria ya kikanda zinajumuisha nchi 21 ambazo kwa pamoja wanasema uchumi wake unawakilisha takriban asilimia 60 ya pato la taifa la dunia na zaidi ya asilimia 40 katika biashara za kimataifa. Wakati mkutano huo ukiwa unafanyika huko Peru, mpenzi mtazamaji, huku katika bara la Afrika tunaambiwa kwamba viongozi wa jumuiya ya SADC kujadili machafuko ya Msumbiji. Viongozi wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC wanatarajiwa mwishoni mwa juma hili kukutana katika mji mkuu wa Zimbabwe Harare kujadili mzozo ambao unaendelea nchini Msumbiji. Siku ya Jumatano watu wawili waliripotiwa kuuawa katika mji wa Maputo baada ya polisi kujaribu kuyazima maandamano ya upinzani huku mpaka wa Afrika Kusini ukifungwa. Msumbiji imetumbukia katika mzozo wa kisiasa baada ya upinzani kuyapinga matokeo ya uchaguzi wa Oktoba 9 ambayo yamesababisha maandamano ya mara kwa mara. Upinzani unasema kuwa matokeo yamechakachuliwa na kukipendelea chama tawala. Mataifa mbalimbali ikiwemo Afrika Kusini yametoa wito wa kurejeshwa hali ya utulivu na utawala wa sheria katika nchi hiyo. Na pale nchini Kenya tunaambiwa kwamba Rais Ruto amejibu shutuma ambazo zimetolewa pamoja na maaskofu wa kanisa Katoliki dhidi ya utawala wake. Rais wa Kenya William Ruto ametoa wito kwa viongozi wote makasisi wa Kenya kuzingatia ukweli ambao unashiriki katika mazungumzo ya hadhara, akionya kwamba watu wanaweza kuwa wahanga wa mambo ambayo wanatuhumu wengine kufanya. Tamko la Rais Ruto ambalo limeonekana kujibu kauli ambayo imetolewa siku ya jana na Baraza la Kitaifa la Maaskofu wa Kanisa Katoliki kwa kushutumu utawala wake kwa kueneza utamaduni wa uongo na kushindwa kabisa kutimiza ahadi zake kuhusu masuala muhimu ambayo yanahusu Wakenya. Hata wanasema tunaposhiriki mazungumzo ya umma kuhusu mambo ambayo ni muhimu kwa watu wa Kenya, tunapaswa kuwa ni waangalifu ili tuwe wa kweli, tusije tukaathiriwa na mambo ambayo yanashutumu wengine kufanya, alisema Rais Ruto katika hotuba yake alipohudhuria mahafali ya chuo cha Tangaza katika jiji la Nairobi. Katika siku za hivi karibuni, viongozi wa kidini wamekuwa wakikemea kabisa mienendo ya serikali katika majukwaa tofauti tofauti, wakitoa wito kwa serikali kuingilia kati suala la nyongeza la ushuru ambalo wamesema kwamba linawaathiri Wakenya wengi. Siku ya Alhamisi, KCCB ilitaka utawala wa Rais Ruto kukomesha kile ambacho wamekitaja kuwa ni utamaduni ambao umekithiri na umeota mizizi wa uongo, ufisadi, ahadi ambazo hazijatimizwa na vipaumbele visivyofaa. Maaskofu hao aidha wamewakosoa wanasiasa kwa kuendeleza siasa za ubinafsi pamoja na mizozo ya kisiasa ambayo inatishia vurugu ya nchi. Na Afrika Kusini tunaambiwa kwamba Mia Le Roux amejiondoa katika shindano la Miss Universe. Mia Le Roux ambaye alitarajiwa kuwakilisha Afrika Kusini katika fainali za Miss Universe weekend hii katika nchi ya Mexico amejiondoa katika shindano hilo, waandaaji wamesema. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 28 aliweka historia ya kuwa ni mwanamke wa kwanza kabisa asiye na uwezo wa kusikia kushinda taji la Miss South Africa mwezi wa Agosti kufuatia shindano ambalo lilikumbwa na utata ambao ulishuhudia mwanafainali mmoja alipojiondoa kufuatia mzozo kuhusu asili yake pamoja na Nigeria. Alikuwa Mexico kwa majuma kadhaa akijiandaa kwa fainali za shindano hilo la kifahari la urembo. Waandalizi katika shindano la urembo la Miss South Africa wamesema katika taarifa kwamba afya, wanasema na ustawi wa Biloxi ndiyo vipaumbele chetu kikuu na kuahidi kuendelea kumuunga mkono atakapopata nafuu. Mwanafainali mmoja alipojiondoa kufuatia mzozo kuhusu asili yake pamoja na Nigeria. Alikuwa Mexico kwa majuma kadhaa akijiandaa kwa fainali za shindano hilo la kifahari la urembo. Waandalizi katika shindano la urembo la Miss South Africa wamesema katika taarifa kwamba afya, wanasema na ustawi wa Biloxi ndiyo vipaumbele chetu kikuu na kuahidi kuendelea kumuunga mkono atakapopata nafuu.